Ni tukio la kusikitisha sana tu ambalo limetokea kwa pande za Kibaha ambapo baba amempa ujauzito mtoto wa mke wake. Yaani huyo ni baba wa kambo. Yaani amekutana na huyo mwanamke tayari akiwa na watoto wake, mmoja ana miaka 12, mwingine ana miaka 10. Na huyo baba alikuwa akiwafanyia vitendo vya ukatili hawa watoto wa huyo mke wake bila mke wake kujua. Na hii yote ni kutokana tu na uaminifu ambao tunakuwa tunauweka kwa wenzi wetu na hasa wanaume. Unakuwa unamwamini mwenzako kwamba hawezi kufanya kitendo chochote cha kukiuka, hata kama atafanya, lakini unakuwa uwazi kama anaweza kufanya kwa ukaribu kiasi hicho. Sasa kilichotokea ni kwamba huyo baba alikuwa akimbaka huyo mtoto mwenye umri wa miaka 12, alikuwa yuko darasa la 6, na mpaka ikapelekea mtoto kupata ujauzito. Na wakati huo huo mtoto ana ujauzito na mama yake na yeye akawa ana ujauzito wa huyo baba. Sasa tumsikilize mama namna ambavyo aligundua kwamba mtoto wake ni mjamzito, na baada ya kuzungumza naye na kumweleza kwamba alofanya hivi ni baba.
Mimi niligundua baada ya mtoto yule hali yake kuona inazidi kuwa nani, yani simuelewi elewi hali yake ilivyokuwa. Nikamchunguza zaidi, ndo mwisho wa siku nikakuta baada ya kumbana akawa amekataa kuniambia. Nikamvutia muda kama muda mwezi mmoja hivi. Ndo nikamuulizia vipi alofanya hivi nani? Akawa analia. Nani kafanya hivi? Akaniambia mama, nakwambia lakini usimwambie baba. Nikamwambia mimi sisemi na wala simfanyi chochote. We sema tu nani? Mama alofanya hivi baba. Ulivyoenda kwa mjomba alivyovunjika mjomba, ulivyoenda kumuona mjomba ndo baba kafanya hivi. Kaambia ah. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, mimi sitamwambia kama umeniambia chochote kile. We tukae tu tuangalie mwisho wake itakuwaje. Basi mimi nikavumilia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mjamzito pia. Nilikuwa sijapata kadi la kliniki lile, nikaona nikiavuruga saa hizi hata kadi ya kliniki sitapata, maana kule kwetu hupati kadi mpaka uende na mume wako. Basi nikafunga roho yangu, nikamwomba Mungu mpaka nilivyofikia kwenda kliniki nikawa na mfosifosi, tukaenda kliniki nikapata lile kadi, tukarudi nyumbani. Nilienda kliniki mwezi wa 7, karibia mwishoni mwezi wa 8 mimi nikajifungua. Hapo tayari naye kashajifungua.
Kumuuliza chochote hapo?
Yule mwanaume sikuwahi kumuuliza chochote kwa sababu nilitaka nisimshtue, ila yeye mwenyewe alikuwa na machale sana. Hakuwahi kuniuliza. Ili mimi baada ya mtoto yule kumgundua, ikabidi nimuite pembeni, nikamwambia mtoto wetu mbona nimemwona hivi na hivi. Kipindi ambacho nilikuwa sipo, uliwahi kuona utofauti wowote au kumuona na mtu yeyote au kusikia kwa watu? Akasema hapana, wala hakushtuka kama mzazi kusema awe na mshtuko. Akasema ha, mimi mwenyewe nilikuwa najua kusema nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu roho yako sijui, usije ukamzuru mtoto. Nikamwambia asante, nashukuru, nikamezea. Mtoto mpaka sasa hivi huyo aliozaliwa na miezi 5.
Huyo binti yako ambaye amepewa ujauzito alikuwa ana umri gani?
Alikuwa miaka 12, katimiza miaka 13 juzi. Alikuwa anasoma, alikuwa amaliza mwakani darasa la 7, alikuwa la 6. Mwanangu alikuwa na umri wa miaka 12 alipopewa ujauzito na baba yake wa kufikia ambaye ndio mume wangu nilioishi naye, nimezaa naye watoto watatu. Na kwa mwaka huu ndo kafikisha miaka 13 ambayo ndo kashajifungua na mtoto wake ana umri wa miezi 5 mpaka sasa. Ni wa kiume. Baada ya kugundua hivyo ndo ilibidi nitoe taarifa shuleni kwanza, hatua ya kwanza. Nilivyoenda shuleni, mwalimu mkuu nilivyomuelezea akanipa mwongozo wa kwamba niende kwanza hospitali tukapime kuhakikisha. Kwenda hospitali pale akakataa kutupokea kwa sababu alianza kunioji mume wake yuko wapi. Nikamwambia huyo hana mume, alibakwa. Mbona anaonekana mtoto mdogo? Nikabidi tu niwaeleze, sikuwa na jinsi. Akasema hatuwezi kukuhudumia mpaka uwe na PF3. Ikabidi twende kituoni kwa sababu sio mbali na pale. Kwenda kituoni kuwaelezea, wakaanza kumbanabana pia akawa hajasema. Ndio akawa ameniandikia PF3, tukawa tumeenda hospitali kuhudumiwa. Ndio akawa amepata hilo kadi na kupewa nani huduma. Baada ya kujifungua yeye na mimi baada ya kujifungua ndo baada nikakaa kama siku 2. Baada ya siku 3 ndo nikaanza matatizo ya nyonga, nilishika sana nyonga. Nilikuwa siwezi kwa lolote, najisaidia. Baada ya kuwajulisha ndugu zangu ndo akawa amenifuata kule kunileta hapa Dar es Salaam. Baada ya kunileta hapa ndo wajomba zake nao akabidi wamhoji kiundani zaidi. Jibu lake ni lile lile, baba ndo alionifanyia hivi. Ikabidi wakamkamata, ikafanyika utaratibu wa kumkamata na mwenyewe nikiwemo. Nikamchukulia akili kwa sababu bila hivyo angekimbia yule.
Nikamwambia tu nimeambiwa mtoto kadi lake la kliniki anatakiwa apatie huko kwa alikozaliwa. Kwa hiyo naomba tukutane hospitali. Tulipokutana hospitali ndo akawa amekamatwa. Tukamweka ndani. Baada ya siku kadhaa tukasikia amepewa dhamana, yuko nje kwa dhamana mpaka sasa.
Lakini pamoja na yote, kwa sababu mama alikuwa akimtegemea baba kwenye maisha yake, kwamba maana alikuwa ni mke na watoto, akitegemea yule ndio mlezi wake, ndio mlinzi wake, lakini matokeo yake amekuja kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa hivi mama amekuwa katika wakati mgumu, amekuwa katika kipindi kigumu, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Kule ambako alikuwa anakaa na huyo mwanaume ambaye alikuwa akidhani ndio mumewe, ndio mlezi wake, hawezi kurudi tena kutokana na changamoto ambayo imetokea. Kwa hiyo yupo kwa kaka yake maeneo ya Kinondoni, yupo kwa mtu naweza nikasema, yani ameenda kuanza maisha mengine mapya tena yeye na watoto wake. Na kama unavyojua hali yetu sasa hivi ya maisha ilivyo, utakaa sawa kwa kaka yako, lakini nafikiri mnaelewa yani jinsi ugumu unaokuwepo. Kwa hiyo mama alikuwa akiomba hata msaada apate japo hata msaada wa pakukaa, yani au apate hata msaada wa mtaji, kwa sababu tayari tangu amejifungua amepata changamoto kwanza, kama ulivyomsikia hapo alivyoelezea, lakini tu apate msaada pa kukaa au kamtaji kidogo ambako anaweza kufanya biashara ambayo inaweza ikamsaidia kuendesha maisha yeye pamoja na watoto wake na mjukuu wake. Sasa kwa sababu naye mwenyewe mwanamume tayari ameshazaa naye mtoto mmoja na mtoto wake tayari ameshapata mtoto.
Ombi langu nilikuwa naomba mnisaidie, ikiwemo serikali pamoja na nyie vyombo vya habari. Mpaka sasa mwelekeo wangu wa maisha si mbaya, sina sehemu ya kuishi. Yaani kiujumla maisha yangu ni mabovu. Naomba mnisaidie. Baada ya kuniharibia mwanangu mkubwa, akaniharibia na mwanangu mdogo pia ambaye ana miaka 10 sasa. Mimi alinikuta na watoto wawili wa kike.
Gunduaje huyo mwingine pia?
Baada ya kuja huku sasa naye ndo akawa ameongea mbele ya wajomba zake.
Baba alikuwa
Akasema mjomba, sio dada tu, hata mimi pia aliwahi kunifanyia hivyo. Kwa sababu ni mtega mitego, anawinda wanyama porini. Anambia nisindikize porini kipindi ambacho nilikuwa sipo. Anamsindikiza huyo mtoto ambaye ndo wa pili huyo. Akienda kule anamfanyia mambo yake anayojua yeye mwenyewe. Kwa mimi aliniambia ni mara mbili. Alafu baada ya kujifungua na akawa amemrudia tena. Na akampa hela tena, usimwambie mama, maana ukimwambia mimi atanifunga. Akampa 2000 kwamba anifiche. Kesho yake mtoto akaniambia mama, baba akanipa 2000 nisiseme. Sikuwahi kugundua chochote kile kwa sababu alikuwa akiishi nao kama watoto wake wa kuwazaa. Ndio maana sikuwa na wasiwasi naye. Watoto wangu wote tupo hapa kwa mjomba ambaye ni kakaangu, tumekutana kwa baba zetu wakubwa na wadogo. Mtuhumiwa akapata dhamana, ipo nje kwa dhamana.
Lakini utaona hii yote ni kutokana tu na wanaume kufanya vitu ambavyo sio vya kiubinadamu, yani kufanya vitu vya ukatili kwa watoto. Mtoto wa miaka 12, hebu imagine mtu anaenda anambaka mpaka anampa ujauzito, inakuwa ni mtihani kwa kweli, ni changamoto. Kwa hiyo huyu mama ana changamoto, pamoja na kwamba na maumivu yote aliyopitia hayo ya mtoto wake kufanyiwa hivyo, lakini bado yuko ana shida. Na inavyoonekana kabisa huyu mama pamoja na kwamba hakumwambia kitu chochote mumewe, alinyamaza tu kimya, lakini pia hakuwaambia ndugu zake. Yani design huyu mama alikuwa kama vile anaficha, alijua kwamba hichi nikisema hichi kitendo ambacho amekifanya mwanaume wangu atakamatwa. Kwa hiyo alikuwa kama vile anamfichia siri, kwa sababu mtoto amebakwa kama hivyo mpaka amejifungua, mpaka baba akamrudia tena kumuingilia tena mtoto akiwa ameshajifungua. Ni kwa sababu tu mama hakuwa amefanya nini, amefanya chochote. Sasa sijamuelewa kwamba sijui ni mapenzi au labda ameogopa kwamba mwanamume wake sheria itambana.
Mwanangu wa kumzaa akapewa mimba na mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye, ambaye ni babake wa kambo, ambaye alikuwa akimlea kama babake mlezi. Nilikuwa naomba serikali inisaidie kwa sababu mpaka sasa hivi mimi na watoto wangu, cha kwanza wanangu hawajaenda shule mpaka sasa hivi tangu tutoke huko, hawa wawili hawa hawajapata shule, hawajaenda shule. Cha pili nilikuwa naomba nisaidie sehemu ya kuishi. Nahangaika, sina sehemu ya kuishi. Hapa ni sawa ni kwa kakaangu, lakini yeye mwenyewe ana familia kubwa na ana majukumu mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu mnisaidie, na hili jambo limeniumiza sana nikiwa kama mzazi. Kuzaa na mtoto wangu kwa mume mmoja ili imeniuma. Mimi ndo baba na mimi ndo mama, na sasa hivi mwili wangu ni mbovu, siwezi kufanya kazi yoyote ile kwa ngumu, sijiwezi kwa chochote.
pole sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa pamoja jamani, kama kuna mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa anatamani kumsaidia huyu mama, Anaweza akamsaidia ili aweze kupata chochote kama mtaji, na baadaye mwenyewe aweze kuendesha maisha yake, ahame hapo kwa ndugu, kwa sababu yuko kwa ndugu, na kama unavyojua maisha jinsi yalivyo, yeye tayari ana watoto. Kwa hiyo ni kama mzigo kwa huyo kaka yake hapo Kinondoni. Anakuambia wakati mwingine hata nauli ya kwenda mahakamani anakuwa anaikosa, kwa sababu kesi imefunguliwa huko huko Kibaha, huko ndo ambako kesi imefunguliwa. Kwa hiyo kama unataka kumsaidia kwa chochote, namba ya simu hii hapa nakutajia. Namba 0699756555. Hii ndo namba, na jina litakuja Jabiri Zakaria, ndio jina ambalo litatokea ukiwa unatuma hapo. Namba ni 0699756555. Jina litakuja Jabiri Zakaria, ndo namba ya kutuma chochote kwa ajili ya kumsaidia huyo mama ili aweze kupambana na purukushani za mahakamani na mambo mengine ya hapa na pale, ili kuweza kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake.
Msikilizaji mzuri wa nani matukio. Kama kipindi chenu hiki cha Kina Geah, anapenda sana kusikiliza, ni mpenzi sana kusikiliza. Mpaka muda mwingine anasema, Manaima njoo sikiliza kitu fulani kimetokea sehemu fulani. Naambia he, kweli binadamu hawana wema. Kumbe yeye mwenyewe ndio kundi hilo hilo yumo. Hawajawahi kunitafuta. Kwa sababu niliona hasira na laini ile nikavunja, nina laini nyingine mpya ambayo hana yeye namba.
Katika hili swala la ukatili juu ya huyu mama na mtoto, mimi kama kiongozi wa shirika la Bodeo limetuathiri au limeniuma sana, pamoja na mtandao mzima wa ukatili wa kijinsia tunalaani sana masuala haya. Kwa kuwa ni mdau wa masuala ya ukatili wa kijinsia, jambo hili sikutaka liishie hapa. Ninahitaji kwamba kulifuatilia kuweza kujua hatima yake inakuwaje juu ya huyu kijana aliyefanya masuala ya ubakaji, na kuhakikisha kabisa kwamba vyombo vya usalama, bimaana kwamba mahakama, haki inatendeka, kisha anaweza kutiwa hatiani kwa makosa ambayo ameyafanya. Kwa kuwa tayari hatua ya awali imeshafanyika, amekamatwa, yuko nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria. Lakini miongoni mwa sheria ambazo sisi tunapiga vita za ukatili wa kijinsia, sheria kama hizi za ubakaji, mtuhumiwa kupewa dhamana. Hili ni katika maoni ambayo sisi tunalaani vikali sana. Hata katika mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya mtoto, sisi kama Bodeo tumepeleka mapendekezo ya kuonyesha kabisa kwamba mbakaji yoyote hatakiwi kuwekewa dhamana ya aina yoyote, kwa sababu mbakaji itakuwa ni vema akiingizwa katika kundi la uhaini, kwa sababu muhaini hana dhamana. Sasa kwa nini huyu mbakaji anakuwa ameweka dhamana? Kwa sababu kuwekewa dhamana mbakaji kunaweza kusababisha kuja kupoteza ushahidi. Kwa huyu binti nimejaribu kufanya naye mazungumzo, nimekuta kwamba jambo la kwanza ni udhaifu wa uelewa. Huyu binti alifikia hatua ya kumwelewa mumewe kwa 100% pasipokuwa na mashaka naye, hali ya kuwa alikuwa anatakiwa awe na mashaka, kwa sababu siku zote binadamu anaumbika mara mbili mbili. Angejaribu kuangalia mwenendo ambao alikuwa anaishi hapo nyuma na familia, na baada ya kutoka kwenye familia kwenda kwa mume alikuwa anaishi vipi. Kwa hiyo alikuwa amemwamini kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo jambo kama hili, mabinti wengine wanatakiwa wawe makini sana wanapokuwa wanaishi na waume zao, hususan kwenye watoto wa kike. Hata watoto wa kiume pia na wao wana haki zao za msingi. Na pia wazazi kupunguza ukali kwenye familia, kwa sababu sisi wazazi kama tunakuwa wakali kwenye familia, maana tutasababisha kwamba mtoto awe na woga kuto kueleza yale ambayo yanakabili. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi tutengeneze urafiki kwa mtoto, mtoto awe rafiki, upate kumhoji na yeye awe huru kukueleza kwa chochote kinachotokea cha mabadiliko ya mwili wake anapokuwa yuko nje ya shule au mitaani, aweze kusema kwamba baba kuna 1 2 3, mama kuna 1 2 3. Hali ya sasa hivi ni ngumu sana na imekwenda mbali zaidi. Sasa hivi hata kwenye familia anapokuja mgeni, usiwe mwepesi sana mzazi kusema kwamba nenda kalale na mjomba wako, kalale na babako mdogo. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaishi sisi, tulikuwa tuna imani sana. Mtu akifika mjomba ni mjomba kweli, baba mdogo baba mdogo kweli. Kwa haya mabadiliko sasa hivi ya akili za binadamu zilikuwa zimebadilika. Sasa hivi baba mdogo amekuwa hana asilimia kubwa ya uaminifu, mjomba uaminifu umekuwa ni mdogo. Ni vizuri sana mtu kumlinda mwanao mwenyewe.
Yote kwa yote, mwanamume amekosea, na sasa hivi tayari alishakamatwa, sema amepata dhamana kama ulivyosikia, ametolewa, yuko nje kwa dhamana, lakini kesi yake ya kimsingi bado inaendelea na wamepelekwa mahakamani sasa hivi kwa ajili ya hilo jambo kwenda kusikilizwa. Lakini kikubwa tu, wazazi wenzangu, tuendelee kuwa makini na watoto wetu, tuendelee kuangalia watoto, tuendelee kuongea na watoto.
Swala la kukaa tena kuwaamini akina baba au kumwamini mwanamume yoyote yule, aidha ndugu yako au mumeo, na hasa kwa mtoto wako wa kike, hata wa kiume pia ni changamoto. Bado tuendelee kuangalia watoto wetu kwa ukaribu, tuendelee kuongea nao na kuwakataza kabisa wasikubali kufanyiwa vitendo kama hivyo, na mtu akimfanyia basi awe mwepesi kuja kukushtakia. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.